Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video moja ambayo ni ya Paula Kajala na Kajala Masanja, yani mama na mtoto. Video hiyo imepostiwa na Juma Lokole, lakini baada ya kupostiwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole video hiyo komenti zimekuwa ni nyingi sana sana. Lakini yeye Juma Lokole aliandika caption fupi tu akasema hivi, familia yangu, akaweka emoji za makopakopa, akamtagi Kajala, akamtagi Paula Kajala na Kajala Masanja. Lakini wadau wameshuka kwenye uwanja wa komenti wa Juma Lokole, wameandika komenti nyingi sana baada tu ya Paula kupostiwa jana kwenye nsasoli ya Rayvanny kipenzi chake huyu, na kuweka emoji za makopakopa ambayo yanafaa, yani kama penzi limekuwa on fire. Wadau wamekuja wakazungumzia issue hii kwamba eti wawili hawa wameonekana next level. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, afu tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya kutazama video hii.
Are you sure? You're fine? You're fine.
Niache.
Are you sure? You're fine? You're fine.
Niache.
Baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimekusogezea, wadau sasa wamekuja wakaandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, wanajimaliza wakitoka Konde Gang wanarudi next level, yani ni mwendo wa kuchuma ulete mtu na mama yake. Duh, wanajimaliza haya wakitoka Konde Gang, yani ukitoka kwa Harmonize wanatimkia kwa Rayvanny, ni mwendo wa kuchuna mtu na mama yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akiachana na Paula mama yake anarudi kwa Harmonize. Rayvanny akiachana na Paula mama yake anarudi kwa Harmonize. Yani ni kama mpira tu, pasi pasi pasi. Kwa Harmonize bana, Rayvanny sasa hivi inavyosemekana za ndani kabisa yupo kimapenzi na Paula mwana wa Kajala. Kwa hiyo wakiachana tu mama naye anarudi kwa Harmonize. Ni mwendo wa pasi ni kupasie, kampa kampa tena, kampa kampa tena. Lakini wadada kuna mambo yatawakuta, shughuli na pesa tu hii, acheni nyie, hii familia ina makasiriko sana, ila Juma unawapenda sana, ila ukikumbuka Kajala alitaka kukufunga na choka. Ila Juma unawapenda sana, nikikumbuka Kajala alitaka kukufunga na choka kinoma noma. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kucheka akasema, haitumii nguvu hii familia, haitumii nguvu hii familia, haitumii mimba za mchongo wala photoshoot za michongo. Nyie Paula hasikiki kwenye media, lakini anakalisha. Akaweka emoji za kucheka. Jamani wenye mimba endeleeni kutapika, jua ni kali mno, hatutumii nguvu kutrendi. Wenye mimba endeleeni kutapika, jua ni kali mno, hatutumii nguvu kutrendi. Hilo ni somo langu. Paula angesoma tu, angemsonya mama yake, ingesonywa na Mswahili sijui ingelikuweje jamani. Lakini huyu hapa naye alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, hawa nao mmoja akipata mwanaume au ex akirudi lazima wapige sherehe, alafu wakiachwa wanajipeleka Dubai kutumia pesa wametoa kwa hiyo relationship, alafu wanarudi Tanzania kusubiria ex atajirudisha tu au mwanaume mwingine akamliwe pesa. So Kajala uko na miaka 40, mbona unamfunza mwanao umalaya kiasi hicho? Hehe. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, hawa hawapumziki, wanaachana na huyu wanarudi na yule, wakiachana na yule wanarudi na yule tena. Akaweka emoji za kucheka yani vipapa vyao havipumui. Akaweka emoji za kucheka. Ukisikia vipapa Vinatenda haki. Akaweka emoji za kuwanyoshea mikono vipapa vya hawa watu wawili. Sasa mbona msonyo kwa mama yako, lakini kwa kujipa familia wewe, kwa kujipa familia wewe. Akaweka emoji za kunyosha mikono kama jinga fulani. Basi tupe na za ndani Juma, ujue mimi nina furaha sana leo jamani. Basi tupe za ndani Juma, ujue mimi nina furaha sana leo. Sasa mimi nachoka na hawa watu, wamekuwa kama mpira, mara huku mara huku, mbona wanatumika vibaya, wamenyata hawa. Rayvanny anatafuta kiki, lakini mnafurahi wenyewe, mwenzenu anayoyapitia kila kukicha, lakini wewe hawa watu watafika mbinguni wamechoka na watakuwa ni kuni tena. Faima huyu Faima, kwa hiyo mnamkomoa Faima au nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Faima nitafute nikupe mtu mie, mbona hawa watu wadogo sana, labda wawe wamerudi kwa uwezo wa Mungu kama kwa uchawi. Please find me Faima. Akaweka emoji za kucheka. Mbona kama alitaka kusema Rayvanny, akaweka emoji za kucheka. Anatuzuga na wapenda tu hawa, akaweka emoji za makopakopa, malaya katika ubora wao. Kwa hiyo ndo wameamua kumcheka Faima Mixer. Wanajitoaga akili hawa, wanajizimaga data kinoma noma. Nimecheka kama ni mazuri jamani. Faima njoo huku waone hawa waliokuchukulia bwana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Wasafi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.